Uimbaji wetu.
Well, away from the songs, the government of Samburu County has given herders in Samburu Central Sahiwal cattle to improve breeding. Also, the residents of Kawangware 46 here in Nairobi are complaining about the garbage landfill that has become a nuisance to them. This and more in our county news roundup. County government has given 900 Sahiwal cattle to breeders of Samburu Central area in a bid to increase meat and milk production. The governor of Samburu, Lati Lelelit, led the activity while those who benefited praised the initiative.
Every single resource yenye sisi tumepeana, hakuna imefanyiwa kwa hii maofisi, imefanyiwa na watu katika vijiji yao. Hakuna concept ingine kama hiyo imefanya Kenya.
Ng'ombe kama hizi hata kwa historia hakuna, hatujapata. Kwa hivyo tumepata kwa hii serikali ya Ruto na tumepata kwa hii serikali Excellency Governor Lati Lelelit.
Meanwhile, the residents of 46 Kawangware area here in Nairobi are complaining about the collecting area turned dump site, which has overflowed, blocking roads in this area.
Baba kufika saa hii haitolei from December up to now. Na kanjo tuanga tu magari mbili tatu mbili tatu wanaenda. Plot yenye niko tuko na magari ziko, tuko na gari ya tenants zimekaa kwa plot 4 months haijatolewa kwa sababu imefungiwa na takataka kwa njia.
Also, the leaders of the Somali community in Isiolo County have complained about the increase in insecurity cases and accused the CS for Interior, Professor Kithure Kindiki, for not taking any action.
Development ya serikali yote inaangalia Isiolo, barabara yote zinaangalia Isiolo, kila pahali inafanya namna hiyo. Kama Isiolo mwenyewe saa hii ndio inapata hii shida, sasa sijui kaunti zile wa Northern Kenya ambayo wako mpakani itakuwa namna gani?
And in different news, the Department of Kenya Forest Services, KFS, has started using technology to manage forests in Kilifi County.
Kama Kenya Forest Service tuko na njia nyingine ambayo tunaitumia kuweza kujua happenings katika eneo hili la Kilifi, katika misitu ambayo tunapata alerts au tunapata ujumbe kutoka kwa satellite ambao unatueleza mahali fulani pamefunguka. Sasa tunaweza kuenda tukaweze kujua ni kitu gani ambacho kimetendeka na ni hatua gani ambayo tutaifanya.
Finally, Douglas Mbilu, the Speaker of Makueni County, has asked the leaders from Machakos County to avoid boundary conflicts, urging them to resolve the issue in a peaceful way.
If you are a leader in Taita Taveta and you claim that Mtito Andei and Mackinnon are in Taita Taveta, you are likely to be elected. But I want to warn the current governor. It's not going to help him, because those dramas is either you deliver to the people or you continue lying to them that you're going to claim Mackinnon and claim Mtito Andei for re-election. So that is a drama that has been caused by leaders from Taita Taveta to cause friction between Kambas and Taitas, which you are not going to allow.
Now, the 340,000 residents of Taita